Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika kitabu kitukufu, waltakun minkum umma yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bilma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, na lipatikane katika nyinyi kundi ambalo litawalingania watu kwenye kheri na kuwakataza watu mambo mabaya. Lakini si hilo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia tena katika kitabu chake kitukufu, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ummati Muhammad tumekuwa ni umma bora, na ubora wetu unapatikana kwa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, ni vyema basi tunapokutana kama hivi tukaweza kufikishiana nasaha, tukakumbushana, tukaeleweshana kwa lengo la kwamba lengo letu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuweje katika maisha haya ya dunia. Kwa hiyo kuna jambo moja ambalo nataka nilitoe kama nasaha kuihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu katika imani. Ndugu zangu, maisha ya hapa duniani ni maisha ya kupita. Duniani tunapita, tuna maisha mengine, kuna maisha ya kaburini, lakini kuna maisha ambayo tutafufuliwa baada ya hapo Allah tabaraka wa taala aweze kutuhukumu. Ima kama ni watu wema, Allah tabaraka wa taala atuweke katika sehemu zilizokuwa nzuri, na kama ni watu waovu pia Allah tabaraka wa taala mwenyewe anajua watu waovu atawaweka wapi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi ambao mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, na uitazame nafsi yako imetanguliza nini kesho, yani kwa ajili ya siku ya Kiyama. Umefanya nini? Umetanguliza nini kwenye siku ambayo siku hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameizungumza mara nyingi katika Qur'ani, yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, kumkimbia mama yake. Yauma yaqumu nasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa Allah anasema tumuogope, alafu tuangalie tumetanguliza nini kwa ajili hiyo siku. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzungumzwa siku ya Kiyama kuwa ni siku ngumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia siku hiyo kuna watu saba, sab'atun yudhilluhu Allahu fi dhilli yawma la dhilla illa dhillu, watu saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda wafunika katika kivuli siku ambayo hapana kivuli ila kivuli cha Allah tabaraka wa Ta'ala. Sasa watu saba hawa tujiangalie, ndugu zangu katika imani, tupo sehemu gani? Yani ni watu sampuli saba, makundi saba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda yaweka katika kivuli siku ambayo hapana kivuli ila ni kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni siku ambayo kila mmoja anatakiwa ajitahidi aweze kwenda kukaa katika hicho kivuli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kutuhisabia, anatuambia mtu wa kwanza ambaye atakwenda kipata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imamun adilun, kiongozi mwadilifu. Leo hii ndugu zangu, mtu anaulilia uongozi. Leo hii mtu yuko tayari kumwaga damu kwa ajili ya kupata uongozi. Mtu yuko tayari kufanya kila lililobaya ili tu apate uongozi, lakini ndani yake anaweza akawa uongozi ameupata, lakini asiwe mwadilifu. Kwa hiyo uongozi ambao unaulilia wewe Muislamu au wewe mwanadamu unataka uwe kiongozi, basi kuwa kiongozi, lakini uhakikishe ndani ya uongozi huo utakuwa mwadilifu. Ukiwa mwadilifu, siku ya Kiyama Allah tabaraka wa taala atakwenda kukufinika kivuli, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe anasema yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi, siku ambayo ardhi itakuwa imebadilika, sio ardhi hii ambayo tumekuwa nayo. Siku hiyo jua limeteremshwa, siku hiyo ni siku ngumu, mtu hana nguo, hana viatu, hakuna kivuli chochote, mwanadamu amesimamishwa, yuko uchi, amesimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa Taala. Lakini kama ulikuwa ni kiongozi, alafu kiongozi wewe uongozi wako ukautumia kwa uadilifu, siku hiyo utakuwa uko kwenye starehe, siku hiyo utakuwa uko kwenye kivuli, hali ya kuwa watu wengine wako katika mateso.
Lakini mtu wa pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaendelea kutuhisabia, atuambia mtu wa pili, rajulani tahabba fillah, rajulani tahabba fillah, watu wawili waliopendana kwa ajili ya Allah. Leo pia sisi ndugu zangu katika imani, mapenzi yetu hayapo, si yale mapenzi ya kwa ajili ya Allah. Watu wanapendana kwa ajili wanafanya kazi pamoja. Kuna wengine wanapendana kwa sababu wanashirikiana katika kufanya mambo yao mbalimbali. Lakini yale mapenzi ya kweli ya kwamba mimi huyu nampenda kwa ajili ya Allah, huyu nampenda mwenzangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mapenzi hayo leo hatuna. Tuna mapenzi yale ya kusaidiana, yule ni rafiki yangu, jamaa yangu, bwana ananisaidia sana ninapokuwa na shida. Tumeondoa yale mapenzi kwamba nampenda mtu kwa ajili ya Allah, hayo tumeondoa. Na kama tutakuwa twapendana kwa ajili ya kazi zetu, tunapendana kwa ajili ya maisha yetu, tunapendana tu kwa ajili ya maisha tu ya kidunia, hatupendani kwa ajili ya Allah, bado tunakuwa jivuli la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama tutakuwa tumelikosa. Ili tukapate kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tupendane kwa ajili ya Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lakini mtu wa tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema shabu nashaa fi ibadatillah, kijana aliyekulia katika kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala. Leo vijana wengi hawapo tayari kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala, na ili ukapate kivuli usalimike na hiyo siku ambayo ni ngumu, siku nzito, ni lazima wewe kijana uwe umeishi maisha yako kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala. Leo vijana, mtu yuko tayari kumwacha Allah Tabaraka wa Taala, amkumbatie sheitani, akumbatie mambo ya kishetani, amkumbatie mambo yaliyokuwa mabaya mabaya yote. Kijana ndiye ndipo mahala pake pa kucheza humo, lakini kwamba yeye ni kijana amekulia katika kumwabudu Allah Tabaraka wa Taala, amekuwa katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Vijana wa sasa hivi hawamo. Kwa hiyo kijana wa hali hii, kijana akiwa hivyo kwamba yeye maisha yake hayupo kumtafuta Allah Tabaraka wa Taala, basi huyo atakuwa ni kijana ambaye amepata hasara na siku ya Kiyama hawezi akafanikiwa kukipata kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu mwingine ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amemzungumza asema, rajulun da'atuhu imra'atun dhatu mansabin wa jamal faqala inni akhafu Allaha rabbal alamin, ni mtu ambaye ameitwa, mwanaume aliyeitwa na mwanamke mzuri mwenye pesa zake mwenye maisha mazuri, akaitwa yule kijana ili akafanye maasi, kumuasi Mwenyezi Mungu, na yule mwanamke aliyemuita akamwambia, mimi siwezi kufanya kwa sababu ninamwogopa Allah Tabaraka wa Taala. Au mwanamke aliyeitwa na mwanaume mwenye pesa zake mwenye maisha mazuri ili wakamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, mwanamke yule naye pia akasema kwamba mimi ninamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, siwezi kufanya mambo haya. Huyu pia amefaulu, atakwenda kutana na kivuli siku ambayo hapana kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Leo vijana wa sasa hivi au wanaume wa sasa hivi au mwanamke pia wa sasa hivi anapotongozwa, yani hasa hasa mfano mwanamme akajaribiwa kutongozwa labda yeye na mwanamke, yani mwanamke akawa yeye ndiye anayemtaka yule mwanaume, kwanza mwanamume atajiuliza sana nafsini mwake, huyu mwanamke leo vipi mpaka anafikia mimi kunitaka? Huyu atakuwa na mambo mawili. Huyu kama hana shida kwa huyu atakuwa labda ana ukimwi au ana matatizo yoyote huyu, kwa hiyo anataka kunipa mimi ukimwi. Kwa hiyo mtu ataogopa hilo, lakini hatuweza kusema mimi sipo tayari kwa kumwogopa Allah Tabaraka wa Taala. Yeye atakachokiogopea, anaogopea pengine ana ukimwi huyu, au huyu anaogopea labda huyu ana njaa anataka kunila pesa zangu. Kwa hiyo katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda wafunika katika kivuli ni mtu ambaye mwanamume labda ameitwa na mwanamke kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu, akasema mimi siwezi kufanya jambo hili kwa sababu namwogopa Allah. Au mwanamke naye aliitwa vile vile na mwanamume kwa ajili ya kumwasi Mwenyezi Mungu, akasema mimi siwezi kufanya kwa sababu namwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mtu mwingine ambaye atakwenda pata kivuli ni mtu ambaye tasaddaka bisadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimalu ma tunfiqu yamin, ni mtu ambaye ametoa sadaka, sadaka ile alivyoitoa aliificha, Hatta la ta'lama shimal, mpaka mkono wake wa kushoto haukujua kile kilichotolewa na mkono wake wa kuume. Inamaanisha umetoa sadaka yako wewe, lakini hukuwa ni mwenye kutoa sadaka alafu na kuisimulia kwa watu kwamba unamwona bwana maisha ya mtu fulani bwana, yule bwana kama si mimi yule, yale maisha yake bwana yasingekuwa mazuri. Yule bwana nimemsaidia mimi, unaona labda kanzu aliyovaa ile kanzu nzuri ile, ile nimemnunulia mimi ile. Hiyo itakuwa wewe umeisimulia sadaka yako uliyoitoa, utakosa kivuli kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ili upate kivuli cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima ukitoa sadaka yako iwe ni siri yako wewe na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Lakini mtu mwingine ambaye naye atakwenda kupata kivuli mbele ya Allah Tabaraka wa Ta'ala, rajulun dhakara Allah fi khalwatin fafadat ainahu, ni mtu ambaye alitafuta sehemu mwenyewe peke yake, ima ni usiku wa manane au ni mchana, lakini akatafuta sehemu akakaa mwenyewe peke yake, akatafakari, akaangalia Mungu amemuasi vipi, amemkosea Mwenyezi Mungu kwa kiasi gani, akafikiria mpaka akaona macho yake yanatoa machozi, macho yake yakatoa machozi. Basi mja huyu siku ya Kiyama Allah Tabaraka wa Taala atakwenda kumfinika katika kivuli, siku ambayo hakuna kivuli ila kivuli cha Allah Tabaraka wa Taala. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa siku moja, imepokewa hadithi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba maswahaba zake walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, asemaje maswahaba? Faqalu ya Rasulullah, maswahaba wakamwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, idha kharajta min ad-dunya, ukitoka wewe mtume hapa duniani, maanake ukifa hapa duniani, bado sisi tupo, maswahaba zako bado tupo. Wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndiye mwalimu wetu unatufundisha, je, unapotoka katika hii dunia, idha kharajta min ad-dunya, ukitoka katika dunia hii, fadhaharu al-ardu khairun lana am batnu al-ardu, je, sisi maswahaba zako kuishi hapa duniani ni bora au na sisi kukufa ni bora? Maswahaba wanamuuliza Mtume, Mtume wewe ndio mwalimu wetu unayetufundisha Uislamu, unayetufundisha kila kitu ndani ya Uislamu, kumjua Mwenyezi Mungu. Je, Mtume wewe ukifa, sisi labda bado tuko hai, ukifa, je, sisi kubaki hapa duniani ni bora au na sisi ni bora tufe? Faqala, Mtume akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha kana umaraukum, watakapokuwa viongozi wenu, khiyarukum, ni wabora kwenu, yani watakapokuwa viongozi mnaowaweka, ima ni misikitini au ni majumbani au ni katika uongozi wa nchi au ni kitu chochote ambacho mmemweka kiongozi, alafu kiongozi yule akawa ni bora kwenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha kana umaraukum khiyarukum wa aghniyaukum askhiyaukum wa umaraukum shura wa amrukum shura bainakum fadhahru al-ardu khairun lakum min batniha. Mtume anawaambia maswahaba zake, mimi nitakapokufa alafu nyinyi mkawa mmebaki katika dunia hii, lakini kubaki kwenu wakawa viongozi wenu ni bora kwenu, yani ni viongozi ambao ni viongozi bora, viongozi waadilifu, alafu wale wenye uwezo wakarimu, wale wenye pesa kwenu nyinyi wakawa ni watu wakarimu, wa umaraukum wa amrukum shura, na mambo yenu ikawa ni kukaa na kushauriana mambo ya Uislamu, tunafanyaje, mkashauriana juu ya Uislamu. Mtume anasema fadhaharu al-ardu khairun lakum min batniha, basi kuishi duniani ni bora kuliko kufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba, kama mtakuwa na viongozi bora, alafu wale matajiri ni watu wanaowasaidia watu ambao hawana uwezo, lakini mambo yenu juu ya dini yenu ni kushauriana, tunafanyaje juu ya Uislamu wetu. Mtume anasema basi kubaki ardhini ni bora kuliko kufa. Lakini anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa idha kana amru umaraukum shirarukum, watakapokuwa viongozi wenu ni waovu kwenu, wa aghniyaukum bukhalaukum, na wale matajiri kwenu nyinyi ni mabakhili, hawawezi kusaidia, hawawezi kumtu ambaye hana uwezo hawezi kumsaidia. Wa amrukum ila nisaikum, na mambo yenu mmewategemezea wanawake. Yani jambo ambalo lilikuwa mlisimamie nyinyi wanaume, mmeliwacha lisimamiwe na wanawake. Na wale matajiri kwenu nyinyi wamekuwa ni mabakhili. Fabatnuha khairul lakum, Fabatnuha khairun lakum min dhahriha, basi ndani ya ardhi ni bora kuliko kubaki ulimwenguni. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nasaha yangu ni kwamba tujitahidi angalau ndani ya watu saba tusikose sehemu ya katika fungu mafungu saba, watu saba ambao watakwenda funikwa kivuli na Allah tabaraka wa taala. Tujitahidi na sisi ili tukawemo ndani ya miongoni mwa fungu katika yayo mafungu saba, na wewe na mimi tuwemo katika mafungu hayo. Lakini tukijikuta maisha tunayoishi hatujajiona katika fungu lolote katika mafungu tuliyozungumza, tuhakikishe tumepata hasara, na siku ya Kiyama tutasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala tukiwa tuko uchi, hatuna viatu, hali ni ngumu, majasho yatatutoka, jua kali, hakuna kivuli chochote ambacho kitakunufaisha. Kivuli unatakiwa ndugu yangu katika imani ukitafute ukiwa bado uko hai. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, niihusie nafsi yangu pamoja na kuhusia nyinyi ndugu zangu katika imani kwamba tushikamane na kumwabudu Allah tabaraka wa taala na kuyafanya yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala anayataka, kama alivyotutaka kwamba ya ayyuhalladhina amanu taqullah waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad, ewe ambaye umemwamini Mwenyezi Mungu, muogope Mwenyezi Mungu na tazama, jitazame nafsi yako imetanguliza nini mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa machache hayo, inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe na tujalie na atuwezeshe kuwa ni wenye kufanya mambo mazuri na kujiepusha na mambo mabaya. Allahumma inna nas'aluka mujibati rahmatik wa azaima ghafratik wa salamata min kulli ithmi wal ghanimata min kulli birri. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin.